Akiwa mitaa ya hospitalini, ghafla wakamtokea hawa watoto wawili, wakaanza kumcheka kweli kweli huyu mama. Alipoona kama havimuelewi, maana alikuwa anavifukuza viondoke, huwa ana pete yake ya ajabu, akaibusu kwanza, kisha akavisambaratisha vitoweke pale. Ila nafsi yake ikakumbwa na mawazo mengi sana, akajiuliza kwa nini wale watoto warudie tena kumsumbua sumbua. Akadai kuwa analo la kufanya ili wapate kutulia mazima. Hasa kwa nini wale watoto wadogo walikuwa wanamcheka huyu mama na kumsumbua kweli kweli? Kwani kawakosea kitu gani? Anyway, relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja tuelewe zaidi. Huyu hapa ni Jemima, hofu ndani ya moyo wake, anakimbia kweli kweli, akaja kumkurupua huyu kipenzi chake, mzee fulani hivi. Haelewi Jemima anakimbia kitu gani na anamuogopa nani huko alikotoka. Yeye anadai katoroka kazini kwanza. Yeye ni mlinzi wa hospitali. Amekuwa akisikia sauti za watoto wadogo wakiwa wanalialia, wakiwa wanaomba msaada, ikiwa haonekani kabisa. Hasa mumewe akajua kuwa ni masuala ya kawaida watoto kulia hospitali, ila Jemima akakazia kuwa ndani ya mwezi huu idadi kubwa ya watoto wadogo ndo wameongoza kufariki. Yaani vifo vyao vimekuwa vya kutatanisha sana, halafu ni ghafla ghafla. Jemima akadai lazima kuna namna, ila mume wake akapuuzia, akazipuuzia kabisa hizi taarifa, akamtimua Jemima atoke zake pale. Kweli ese, upande wa hospitali Nesi Tina amezama kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Ni mbaya sana uwe daktari tegemezi kwa watu, halafu kila mgonjwa akipitia mikononi mwako anafariki. Lazima tu ujihisi tofauti. Ni kweli labda muda mwingine ni mapenzi ya Mungu, ila tangu amie kwenye hiyo hospitali wagonjwa wote watoto wadogo hakuna hata mmoja aliyewahi kupona. Yaani wote lazima wafariki, alafu vifo vyao havieleweki kabisa. Alivyokuja matroni wa hapa hospitalini, yeye hana hata chembe ya huzuni kuhusu hivyo vifo vya watoto. Anadai kila mtu ameandikiwa kuwa atakufa, kwa hiyo huo ni mpango wa Mungu, sio wa kupinga. Tina na mwenzie Sonia wakabaki wanashangaa, maana matron ilibidi awe namba moja kujua watumie njia gani ili waweke sawa hili janga, ila yeye ndo yupo mstari wa mbele kupotezea hizi mada na kudai kuwa waache tu hivyo vifo viendelee, maana hamna namna. Kwani dokta, kuna tatizo gani? Yaani mbona naona kila mtu ana mawazo mawazo, yaani shida ni nini? Dokta akabaki anamshangaa huyu matron. Yaani kwa hiyo yanayoendelea hapa hospitalini ina maana kwamba hayaoni au ndo amechanganyikiwa zaidi? Unajua kwamba sifa ya hospitali imeshashuka. Baadhi ya watu hawawaleti wagonjwa wao pale, kwa maana hawa madaktari inaonekana hawawezi kazi. Yaani kwa wagonjwa wote, tena watoto wadogo, hawawezi kupona. Yaani kila mtoto mdogo anayeletwa pale lazima afariki. Hapo lazima kama una akili timamu uweze kujiuliza kuwa tatizo linatokea wapi. Ila huyu matroni hata ajali, yeye anaona tu kawaida yani. Tuje kwa huyu binti anayeitwa Ozioma, anakaa na babu yake. Hapa alikuwa anacheza na watoto wenzie walio katika hali ya mizimu. Babu alivyomkaribia Ozioma, watoto wakatoweka. Akamjuza babu yake kuwa amewafukuza rafiki zake. Hasa babu alikuwa anajiuliza, yani kivipi kawafukuza rafiki zake? Rafiki zake wapi? Maana hajaona mtu pale. Yeye kiufupi alikuwa anamuona binti peke yake anadansi tu. Ila binti mwenyewe akakazania kuwa alikuwa anacheza na rafiki zake. Tena alikuwa anawafundisha staili mpya ya kudansi. Anyway, tutamjua tu vizuri huyu binti ana uwezo gani ndani yake. Zile kelele pale hospitali hazikukoma. Wakati anafanya usafi huyu daktari, mara akawa anasikia sauti za watoto wadogo, tena wanalia kinoma, wanahitaji msaada. Hii hali ilimfanya daktari awaze sana kuwa kuna kitu gani cha siri ambacho kinaendelea pale kwenye hiyo hospitali. Ozioma akawa anaendelea kuenjoy na marafiki zake, kudansi kama kawaida. Hawa ni wafu, huwa wanamtokea kila siku kwa kuwa yeye ana uwezo wa kuwaona na kuongea nao. Ila babu yake kwa kuwa haoni chochote, hulazimika kumfikiria binti huyu huenda amerogwa au ana matatizo fulani ya akili yake, maana anaongea na watu ambao hawapo. Ila Ozioma akadai kuwa ye yuko poa kabisa Na hajachanganyikiwa na hudansi tu na marafiki zake. Asa leo alivyotulia na marafiki zake wakaanza kumuomba msaada. Inatakiwa akazuie uovu unaoendelea kufanyika pale hospitalini, kwa maana watoto wengi wanaendelea tu kufa. Akaambiwa inatakiwa afosi aende na mama yake kule hospitalini, yani mama yake na binti ndo yule Nesi Tina. Akaanza kuwaza asa itakuwaje, asa atawezaje, yani ataanzia wapi kuzuia huo uovu. Mara babu yake akaja, wale marafiki zake wote wakatoweka. Babu akasema inatakiwa Ozioma aende akaombewe, maana ana mapepo ya hatari sana. Ila binti akawa anakataa kweli kweli, anadai kuwa yeye yuko poa, hana shida yoyote ile. Kuna ndoto ya ajabu ikamjia Jemima. Anaona yule matron ikashika bakuli la damu, alafu watoto wamemshika wakiwa wanalia kweli kweli. Alihangaika nao kwa muda mrefu sana, vilio vikawa vinazidi kushamili, sio poa mzee wa kazi. Hadi Jemima akashtuka. Jemima alijiuliza sana, hii ndoto ina maana gani? Au labda huenda matroni atakuwa anahusika na haya mauzauza yanayotokea pale hospitalini. Sasa hapa mama alitaka amtoroke binti yake. Binti akamfuma. Kwa nini anataka amkimbie? Au anaona kama amechanganyikiwa? Mama akadai wameshashauriana na babu yake kuwa inatakiwa apelekwe kwenye maombi, akaombewe, yakemewe hayo mapepo yanayomsumbua kwenye akili yake, maana anadansi ovyo na kuongea peke yake kila siku. Ozioma akakaza tena kwa kufoka kweli kweli kuwa yeye hahitaji maombi wala waganga wa aina yoyote yule. Kikubwa inatakiwa apelekwe kwenye hiyo hospitali anakofanyia kazi mama yake, maana huko kuna swala la muhimu sana inatakiwa aende akalitimize. Mama kiufupi anahofia sana kumpeleka binti yake kwenye ile hospitali, maana mambo yote yanayoendelea pale anayafahamu vizuri. Vifo kwa watoto visivyokuwa vya kawaida vinaendelea sana, kwa hiyo kumweka rehani binti yake hawezi akafanya hilo jambo. Ila binti huyu akazidi kumkazia swala lake mpaka akamjaza hofu mama huyu, akaamua azame zake ndani. Matroni akaja kwa mtaalamu kuulizia kama kuna mtu anahitaji kuharibu mipango yake. Kweli yese, akaambiwa kuwa kuna binti mdogo sana anafanya mchakato wa kumwangamiza yeye. Yeye kiufupi alitaka amjue mapema ili apate kumzuia. Ila mtaalamu huyu aliuona uwezo wa binti ni uwezo mkubwa sana, kwa kuwa ndani yake wameketi mababu walio na nguvu za kutosha wanaotaka haki ifatwe. Mtaalamu akamshauri kuwa inatakiwa aachane kabisa nayo masuala yake ya uchawi, inatakiwa atulie sasa hivi. Yeye kiufupi hawezi akatulia, akaahidi kuwa lazima atapambana naye mwenyewe, hahitaji msaada kutoka kwa mtu yeyote yule. Alipotulia na marafiki zake, walidai kuwa wameshapata mpango mpya, mpango wa kufanya, maana mama yake na binti ameshamtoroka. Kwa hiyo swala la kwenda hospitalini pale hawezi akaenda yeye peke yake, lazima aende na mwenyeji wake ambaye ndo mama yake mzazi. Huku upande wa pili kweli mama mwenyewe alifika kwa wakati hospitalini, alikuja peke yake, hataki kumleta mwanaye hapa. Alipokutana na Jemima, Jemima akaanza kumpa umbea kuhusu ile ndoto ambayo aliiota, na akadai kuwa inatakiwa awe makini sana na matroni. Yeye kiufupi ana wasiwasi naye sana. Basi bana, Tina akashukuru kisha akazama zake ndani. Huku mpango uliosukwa na hao watoto ukaanza kufanyiwa kazi. Inatakiwa huyu binti azimishwe, yani awe kama anaumwa, ili mradi tu apate nafasi ya kwenda pale hospitalini. Baada ya kufanya hivyo, wao wakasepa. Tina akapokea simu kuwa inatakiwa arudi nyumbani chapu sana, maana mtoto wake amezidiwa kweli kweli, haongei wala hatembei. Tina akachoka, inabidi awahi huko aisee. Alipotua akamkuta mwanae yupo kwenye hali mbaya sana. Walipoingizia taarifa za kumpeleka kwenye maombi, binti akagoma. Yeye kiufupi anachokihitaji anataka apelekwe kule kule hospitalini, maana kuna ishu yake anataka akaikamilishe. Basi bana, kwa kuwa binti alikuwa kwenye hali ngumu, mama hakuweza kupinga hilo swala. Akafanya mchakato ili binti yake afikishwe pale hospitalini. Baada ya kufika hospitalini, kilichoshangaza zaidi ni pale ambapo walivyomtoa tu kwenye gari, binti akawa mzima, akaongoza njia kwenda kwenye kazi yake. Akasogea mpaka sehemu akatulia. Wakaja marafiki zake, wakawa wanamshukuru sana kwa kuja. Pia atasaidia watoto wasiendelee kufariki ovyo kwenye hiyo hospitali. Basi bana, akawa anahitaji mwongozo wa kuweza kupambana na huyo muovu anayewamaliza watoto. Hao wakawa wanashangaa, wanaona Ozioma anaongea ongea tu peke yake, wakajua tu kabisa huyu lazima dishi limeyumba. Baada ya muda akaja matroni. Binti akaanza kusema kuwa amekuja kulipiza kisasi cha marafiki zake ambao huyu mama aliwaua. Pia anataka asaidie wote ambao wapo kwenye mpango wa kuuawa. Matroni alimdhalau sana huyu binti na kuanza kumcheka kweli kweli kuwa hatoweza kupambana na wazee wa hizi kazi. Liliposogea karibu, lilizidi kujisifia kweli kweli kuwa lenyewe lina uwezo, hakuna awezaye kupambana naye. Likauwasha moto mkononi, likaunganisha na mkono wa pili na kumbamiza Ozioma. Wakapambana mpaka matroni akazimishwa chini. Wakati huo wadau wakawa wameshafika tayari. Hivyo basi wakawa wanaitazama ile vita mubashara kabisa. Mimoto kama yote, mzee wa kazi. Binti chali, mama yake akamuwai, haelewi. Rafiki yake akatokea, akamjaza nguvu kwenye mwili wake. Kimaajabu tu binti akawa mzima tena. Iliwashangaza wengi mno. Hadi ndugu mchawi likaundwa likimbola la hatari kweli kweli. Akaminywa, akaambiwa atubu, aongee ukweli wake wote. Hapa anasema ni kweli yeye ndiye mhusika mkubwa sana wa mambo ya ajabu yanayoendelea pale hospitalini. Vifo vya kutatanisha vya watoto wadogo, yeye ndo muhusika. Yeye ndo anayewaua watoto wadogo kwa lengo la kutengeneza dawa zitakazomfanya asizeeke mapema. Pia aliwatoa watoto kafara ili azidi kuwa na nguvu za kiutawala. Akaongea mambo mengi sana. Akaja kuongea mpaka siri ya nguvu yake kuwa ipo kwenye chungu chake huko ndani. Binti chapu sana akaenda kukibeba kile chungu. Baada ya kukichukua akakipasua kile chungu. Hapo hapo biashara ya huyu mchawi ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo vifo vya ajabu vya watoto vikawa vimefika mwisho. Hakika sifa njema ya hapa hospitalini itarudi tena kama zamani. Mama alimshukuru sana binti yake kwa ukombozi alioufanya, maana ameondolea kikwazo. Sasa hivi upendo pamoja na amani vitatawala pale hospitali. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa Haunted Hospital. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeonaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nitakapoweka video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali.